Ya last time mwanzo ilikuwa hivyo mpaka mimi ndo nikamaliza.
Kisha Mi ndo nilimaliza ile episode ya ile story time.
Si ndio ndo nasema ni hiyo hiyo, ni hiyo hiyo.
Haya,
So karibu kwenye Swahili Dishes Podcast Swahiba. Asante sana kwa kurock na sisi. Tuna appreciate, tunaona ile love mnatupa. Mimi ni Mkamburi, ule ni Faiza.
Yeah.
Na usikose kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. We are on all the platforms. Tuko TikTok, tupo Instagram, Spotify tuko, ukitaka kusikiza, ukitaka kutuwatch, sote on all the platforms tunapatikana. Umzima?
Mi niko sawa bwana. Wanionaje?
Tena kuona na kucheki.
Ni njaa nakwambia na la viazi.
Na kuona nimeweza ukichapa kale ka lipstick ka red kale. Sijui red, sijui pinki.
Pinki nayo.
Najua mambo waya waya.
Mambo ya wayawaya kuna sponsor mwanangu.
Sasa, dadangu mbona hujaniambia? Nilikuwa nianze kupiga intro hapa.
Hebu ngoja sasa.
Hujanipa hiyo kofi. Umpate sponsor?
Kuna mtu mahali, kuna mtu.
Hey,
Alelelelele, wajeba, wajeba.
Wayo. Things I like to hear.
Ehe.
Jamani, utanipatia hicho kibrief tukitoka.
Baadaye nawe.
Kwa hiyo leo hii kwenye set tunafanya East Africa edition, ama ukipenda East Africa, Afrika Mashariki, Afrika Mashariki collabo. Ile kitambo si tukiwa walikuwa wanaitaga utake. Najua kitambo sana, utake.
Utake? Haya basi.
Ilikuwa Uganda, Tanzania na Kenya wanakutana. So hapa leo hii tuko na ni question and answer session, lakini before tuanze nataka tuweze kutayarisha vigelegele vyetu. Ile introduction yetu imeshiba shiba kwa sababu first in command, ladies first, tuko na Bridget Bahati all the way from Tanzania. Ana represent team Tanzania. Woo, wapi kelele jamani? Yeye ni account manager, alafu pia she is extremely talented. Yani najua itakuwa show itakuwa ni full mzuka. So tuone kama team Tanzania wamekuwa represented vizuri. This is your representative. Una lolote la kusema?
Tanzania hoye!
Nasema oye.
Watu hujibu vipi ku Tanzania?
Oye.
Haya basi, labda kuna nyingine nawe.
Nategemea untoka wapi?
Haya.
Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, Green City, Mbeya, untokea wapi?
Dar es Salaam, mahali panaitwa Chanika.
Chanika. Toto la Chanika lenyewe lipo. Haya, karibu sana jamani.
Shukran, shukran.
Tunashukuru. Najua vibes and laughs ndio maana uko hapa. Alafu hapa nina bonge la handsome boy.
Mwenyewe ana haya kweli.
Ananioneaga haya siku zote, unaye. Haya zako sijai kuisha wewe. Mkaka. Anaitwa Big Boy, wao ndio wameniambia. Anaitwa Big Boy Steve na ni promoter, talent manager. Alafu I swear like he's one of the best I think. Na yeye ana represent team Kenya. Wapi kelele ya team Kenya wewe?
Bwana Vidimpo, Bwana Vidimpo.
Asikia anasema, sasa wewe hiyo ndo kelele ya Kenya surely.
Kelele. Sauti ni kubwa sana.
Ai.
Kelele, kelele.
Piga kama mwanaume.
Yo.
Ai, ai, come on.
Ai. Huyu amekula chips mayai.
Seriously. Ai, huyu ni wazege huyu.
Hajashiba huyu wazege.
Ah, jamani. Ah, karibu. Una lipi la kutuambia? Untokea Kenya upande gani?
Nairobi.
Wewe ni city boy and nai boy.
Yeah, city boy. Yeah.
Kwa hiyo what should we expect today?
Everything and anything.
Everything and anything. Alafu ujue hapa sisi hatujui Kiingereza, sisi tunapiga tu Kiswahili.
Yeah. Sawa, hamna shida. Tang'ang'ana tuna Kiswahili.
Kiswahili kile cha bara, lakini karibu. So, concepts, Faiza, pengine utuambie concept yetu ni gani?
Concept yenyewe kuna maswali. Yaani kuna Kenya na Tanzania leo. Kwa hivyo tutaulizana maswali ya
Afrika ya Mashariki.
Mashariki, yani ya kugawa nchi kidogo. Yaani wajua watu tofauti, watu wa Kenya pia wana tabia zao, watu wa Tanzania wana tabia zao. Kwa hivyo maswali ni kama hayo.
Alafu atakuwa tu si maswali ya Tanzania, Kenya, yani ni Afrika ya Mashariki Yote, general Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan, Congo, maanake pia wako kwenye region.
Paka Uganda, paka Uganda.
So kama una mchango wote, comment section inakuhusu. Kwa hiyo producer, twende kazi, tuko tayari. Haya. Oh, ngoja, subiri, subiri, sorry, I forgot. Producer akituuliza, kila mtu ana Una jibu lako.
Jibu lake.
So kama tuseme akiuliza swali la kwanza and you feel hao ni wa Rwanda ndo wana hayo matabia, unajibu. Ukihisi ni wa Kenya ndo wana hayo matabia, unajibu. Okay? Haya, sawa, twende kazi.
Haya. Watu wa kuvuka boda.
Aha. Wadangaji wakubwa. Okay, tutaanza wapi?
Anza huko kwako.
Hapa kwangu. Mi nafikiri kusema kweli wa Kenya.
Hata mi nafikiri ni wa Kenya, hata hamna option, choice hakuna kwa hizo nchi zingine zote.
Ngoja, unajua kudanga.
Wa Kenya tu, hata mi ni muongo.
Oh, okay.
Yajisema huyu.
Wa Kenya.
Wa Kenya.
Pia mi najua wa Kenya.
Na kwa nini? Kila mtu atoe sababu.
Kwa sababu wajua, haya, nikisema nikienda Tanzania, kwa sababu hiyo ndo naweza hiyo ndo example ambayo ninayo. Nikienda Tanzania, nimekuwa na Watanzania kule Mombasa. Tabia zao kama wa coast, yani watu wa pwani. Wanapenda family, wanapenda mabibi zao, yani kuna ule upendo, yani ule waona kwenye movie yani. Lakini Wakenya, especially Wakenya wa bara,
Hatari.
hatari, usicheze nao.
Bara. Makubwa.
Huku Nairobi kama waenda hivi hivi.
Masiti boyawa.
Kakamega hivi.
Khwisero.
Hawa basi. Ajua kuchocha tu hao.
Bahati, mbona unasema hivyo?
Wa Kenya. Kwa sababu gani? Nikiangalia Tanzania, kwetu kuna ujamii. Kwa hiyo kabla mtu aanze kudanga, unaanzia na nani? Utaanzia babako, upo naye nyumba moja. Utaanzia jirani, maana anakuja nyumbani kila siku kunywa chai. Yaani ujamii upo sana. Na sio rahisi yani mtu yani mwanamke au mwanamume kudanga, because utasemwa, utachambwa, yani utadhalilishwa sana.
Okay.
Kenya kila mtu ana ile mindset ya kila mtu nyumba yake bwana.
Na maisha yake.
Hawajali.
Kweli, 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 kweli. That's true, that's true. Wewe?
Kenya tu. Sijui ndasemaje, hii Kiswahili ni ngumu.
Ongea tu wewe, feel free.
By elimination, Tanzania hawa watu wanakuanga tu gullible, kudanganywa. They believe anything.
Si kudanganywa, ni kudanga.
What's cheating.
Kudanga, cheating. The biggest cheaters.
What? Cheating. Yeah, it's Kenyans.
Yes.
Oh, sorry. Hata msikuelewe swali hadi saa hii. Oh.
Ndo sawa, ndo nimekuelezea.
Kenyans anytime. Anytime. Huku ndio kuna sherehe mingi. The ladies in Kenya. Wanawake wa Kenya wako all over with every Tom, Dick and Steve huko sijui wapi. Like Kenya tu, ni culture yetu. Culture yetu even kutokana kwa wanasiasa, kanisa. Just cheating is a culture huku kwetu Kenya huku. Yani it's a way of life.
Okay.
It's not a big deal. It's not a marriage breaker. Haivunji ndoa, haifanyi watu wakaachana.
No, lakini mimi nakubaliana na yeye.
Cheating ni kawaida.
Nakubaliana na utapata mtu amechepuka mnasema tusameane.
Cheating imekuwa maisha. Kitu ya kawaida hiyo. Ni sabuni ya ishi.
Maisha yasonge. Ni sabuni ya ishi. Peana hiyo kitu, ni sabuni ya ishi.
Na mtu analipiza.
Haya. Next. Ukitaka kulipiza lipiza.
Lipiza.
Kwa raha zako. Mimi nina mbili. Rwanda na Uganda.
Mimi nitasema upande wa Kenya, upande wa Coast, Mombasani huko, alafu Western Waluya.
Unalo.
Kuna Kenya huku Western kuna jamii moja ya Waluya, and then sasa Tanzania nzima.
Kwa hiyo Watanzania wanaongoza. Haya.
Jamani, swali ni
Ni wavivu sana.
Ni ngumu kwa nini?
Wacha niseme. Burundi.
Warundi.
Kwa maana yake, yani hao wanawake hatujawasikia. Kumaanisha ni wavivu.
Hawajachangamka, hawajatoka toka nini?
Mimi sijui lolote kuwahusu, yani ati Warundi sijui mwanamke kafanyaje. Tunajua Waganda mwanamke atakupigia magoti, sijui nini. Hawa hatujawasikia wavivu.
Okay.
Mimi sijui sasa uvivu wamaanisha nini?
Alafu
Kwa sababu kuna tofauti ya uvivu na soft life. Watu wa Mombasa wapenda soft life, Tanzania wapenda soft life. Wajua. Kwa hivyo kama ni mambo ya soft life, mi nasema Tanzania kwanza, alafu Kenya.
So Tanzania na Kenya.
Si uvivu uvivu, yani ule uzee mnazembea.
Tumeonewa.
Napenda soft life jamani. Yani muoni mitandaoni jamani.
Tumeonewa.
Wajua kwa nini nimesema Waganda na wa Rwanda? Yaani maisha yao yako, mtu atafanya kazi kwa muda wake. So kama mmeambia wewe amka fanya kitu fulani wakati fulani, mtu atajipangia masaa yake na ndo atafanya. Wakenya sisi tumechangamka mbaya sana. Hata hawa ambao unasema ati wakosti. Tumechangamka. Usitutibue.
Haya.
Tanzania, Rwanda.
Tanzania bwana. Kwani bado mnafikiria?
Tanzania, Rwanda.
Tanzania.
Tanzania the wife na husband material.
Ndio, ndio.
Tanzania kwa sababu wanajua kunyenyekea.
Okay.
Sana vizuri. Wives. Yeah, si nini wanaume.
Si wanaume. Mimi nitasema Rwanda. Wanaume wa Rwanda wana
Hey, ndio maana akapanda basi mwanangu.
Sikupanda wewe, siku ile sikupanda basi nikaenda Rwanda na huyo mtu alikuwa Mkenya. For your information, this is for another day. Mimi nasema Wanyarwanda kwa sababu gani? Culture yao ni hiyo ya kupeti. Alafu unajua pengine wengi wenyu hamjakutana na Warwandese.
Ni kweli tena.
Lakini ni watu wengine, yani akikupenda na mapenzi ya kuzika mtu.
Lugha yao Kifaransa ndio maana romantic.
Wana mapenzi ya kuzika mtu. Haya, tuendelee.
Wa Kenya. Mimi hiyo najua ni wa Kenya.
Sitadanganya, lakini pia Watanzania ni waongo kiasi chake.
Naweza sema wa Kenya, maybe na wa Kongo.
Na Wakongo. Mimi ndosema tu wa Tanzania. Mtanzania atakwambia nitakufanyia kitu na anakwambia utasubiri mpaka fuzi liote mvi. Unangoja tu, nitakubebi, nitakuletea kitu fulani, baby nitakutumia gari, baby nitakufanyia hivi. Wewe unangoja, unangoja, unangoja. Nothing they come.
Na utangoja.
Na utangoja.
Ndio.
Manake atakuweka yani ile, usijali, subiria, nakutumia, hata si muda mrefu. Lies. But you people do better, jamani.
Hapo hapo.
Mji, tafadhali. Mwanzo wanaume wenyu, wanaume wa Tanzania ni waongo.
Ni watapeli, ni watapeli.
Uongo.
Lakini wanawake kwa tu sawa. Hata ni venye wanaongea tu, ni wapole vile wanaongea.
Wako sawa kwa uongo.
Yaani kunyenyekea.
Sasa sisi tunaongea mambo ya uongo hapa jamani, Steve.
Si ndio? They can make you believe them anytime you want.
Mimi namuelewa kwamba wanawake wa Tanzania wanapendeka. Ameshapenda.
Ashapenda.
Ndio, ama bado.
Kuna kitu hapa. Jamani.
Hapa
Ni kweli.
iset imegeuka.
Maana swali ilikuwa waongo. Lakini yeye amefikia mpaka oh, wanawake wanapendeka.
Na mimi nimemuelewa, pengine anasema ni waongo kiasi cha kuwa anakudanganya lakini hauoni kama ndo unasema hivyo.
Yaani uongo inakaa ukweli.
Kama manipulation hivi.
Yani analegeza sauti.
Sauti.
Yeah, anakubembeleza, unajua si ukweli lakini utafanya tu.
Okay.
Utatoa tu.
Utatoa tu. Utapeana tu
Utaoa tu.
Anapeana tu kila kitu.
yote. Napeana yote. Haya. Hiyo obvious ni Kenya.
Usifikiri.
Ni Kenya.
Kenya.
Kenya wapi?
We, Kenya.
Wewe mwenyewe usema ngoja.
Ni Kenya.
Kenya.
Obvious Kenya.
Tanzania kuna nini?
Wacha nikwambie.
Kenya nini? Nyama choma.
Kenya sisi kila kitu
Kila kitu.
Ngoja.
Kenya.
Ndo nini kila kitu?
Kila kitu Kenya.
Nyama
Wacha
Kila kitu.
choma.
nikwambie, Kenya imebebwa na Mombasa na Coast sana.
Kwa sana.
Kama sio Mombasa mngekuwa Mwalamawe Changarawe.
Kwani chakula tamu?
Okay, kiko wapi chakula kitamu?
Ngoja kwanza.
Tanzania.
No.
Wapi?
No.
Nini?
Tanzania mwanzo.
Nyie, wewe kwanza ninakusikia tukianza ushataja zege.
Yaani mbona chakula cha kwanza umefikiria akilini ni zege? Zege haipo Kenya.
Iko.
Ulimaanisha kwamba Tanzania kuna zege, unapenda zege, sio? Mabiriani, mapochopocho. Wewe nakujua si unakula vyakula vya Kiswahili wewe.
Lakini angalia hivyo vitu
But si Uswahilini pia ni Kenya.
hivyo vitu viko tu specific part Tanzania.
Kenya.
No, Kenya
Eh.
Ukiingia mkoani kule watu hawali hivyo vitu.
wanakula because huku mikoani barani huku Kenya wanakula pilau njeri, wanaita sijui githeri, sijui vitu gani.
No. Kule kwenye mnatia njegele kwa pilau vipi?
Haitiwi kwenye pilau bwana. Mambo ya Wakikuyu hayo.
Wewe.
Wacha nikwambie kama si Coast pia Kenya
Wewe pia kwao kama si Tanga.
Ah, kwani mambo ya kuku na nini?
Boom.
Sasa mimi siwezi mimi kwenye
Kwani Western Waluya ni nini?
Ni Kenya, walai ni Kenya.
ati kuku ni kwani kuna ngoja wewe, kwani
Waluya Western. Chakula tamu sana.
Chakula nini?
kuku ampata kila
Kuku wa
Mi wapishi wote
mahali na
kuchemshwa.
najua hii Kenya wengi ni Waluya.
ati kuku.
Kuku wa kuchemshwa.
Mapika nini? Huo kuku wa
Wapi tunachemsha
Na
kuchemshwa
kuku wewe?
ugali wa brown, sijui ugali mgumu kuliko maisha ya wengine.
kienyeji. Kisha hata pilipili manga mtii kwenye supu mwanangu.
Eti
Sasa mwala vipi?
Okay, wewe wasema nani ana chakula kitamu?
Mi hata ni ngumu sana kuamua bwana. Kwa sababu Waganda nitakula matoke lakini nitakinai rudi kwetu.
Tanzania na Mombasa.
Waganda, Waganda chakula cha Waganda kweli.
Nitakula njugu nikinai nirudi kwetu. Lakini sasa
Chakula kitamu tu kiko Kenya, ukweli.
Kenya tu.
ai
Walai,
Kenya tu.
Wow.
haya. Nafikiri wa Tanzania.
Ndio.
Swahili.
Watanzania kwanza kuvaa kwanza, eh?
Wa Tanzania. Na Wanyarwanda kidogo.
Na ma kitchen party.
Yeah, kweli.
Yeah. Okay.
Hata Waganda pia namba
Wewe?
Mi.
3.
Hata Waganda pia Waganda wanza wanapagaga shughuli hizo.
Wakenya wataka kwenda, Waganda wataka kwenda kuvuta mkia ama wanachukua mila za wazungu yani hakuna
Zinaingia. Wakenya tuko tumefuta mkia bana. Yani Kenya hatuna tamaduni hizo.
Mila ninayojua I think ya Kenya ambayo wamezingatia sana ni hiyo ya yani kubishia kwenye mwanamke mlango, kisha kabla ufunguliwe upewe bibi yako unatoa hela.
tamaduni hizo. Eh.
Yaani Kenya ni utapeli.
Rorashio.
Eh.
Ndio.
Hey. Hebu tuambie kwenye comment section.
What? What?
Yani
What in the upeya?
Hey.
Tuko nchi gani? Si utapeli, ni mila ile.
Hamna, sio mila.
Ni mila.
Mila gani?
Unamtaka msichana, hupewi bure.
Ehe.
Lazima mwanamme agaramike.
Hapo wewe unasema mahari, sio? Mahari yanaeleweka, lakini hiyo ya kugonga mlango,
No. Mimi najua ile before mlango ufunguliwe waingie, lazima mfungue mlango.
anayetoa hela ni nani?
Si bwana kwa mume, si nyinyi ndo mnataka mke?
Kwa mume,
Anayepokea ni nani?
Si sisi.
wazazi na sisi upande wa
Hamna.
Kwani unafikiri nani?
mwanamke.
Hamna. Maanko, sijui maanti, mashangazi ambao walikwambia oh, thermos yangu ulivunja ukiwa mdogo, ndo amekuja kulipiza.
Sasa lakini
Ni utapeli.
sasa mwisho yafika kwa bibi harusi na familia bibi harusi.
Mwisho zile hela
Haifiki bibi harusi mahari tu ndo anagusa.
Eh.
zile hela zinazunguka, mashangazi watapewa, baba mama, kila mtu atapewa, lakini ile ni mila.
Wewe ushakula hela za kugongewa mlango?
Nishawahi hata so moja, hata so moja.
Kwamba wewe ni familia. Kama nani? Shangazi.
Na mimi nilikuwa tu pale.
Tapeli.
Tapeli.
Alikuwa broker.
Tapeli.
Haya, ehe.
Bwana Tanzania.
Tanzania.
Tanzania na magauni.
Tanzania,
Kama ongea
Tanzania.
Tanzania.
kuhusu gauni, wanajua bwana.
Tanzania,
Au tusimame,
Eh.
Tanzania.
tusimame.
Tanzania. Tanzania. Haya,
Kenya, niambie ni wapi?
Tanzania.
Ai wapi? Akishasema nalia, nalia.
Rwanda.
Nyinyi wenyewe hata nyimbo za mapenzi mwasikiza za wapi? Si kina Diamond.
Wapi?
CTZ.
Lakini wa mtu kuimba haimaanishi mtu ni romantic
Wapi? Eh.
Mimi nasema
bana.
No, lakini nyimbo ya romantic.
lakini nyimbo yenyewe kwani kama shairi, kutunga shairi lazima itoke kwenye moyo
Diamond mwenyewe ako na
Lakini wenyewe mi
bwana.
ni sawa,
hawaongeagi hivyo.
Romantic.
sikatai anaimba.
Watanzania hawaongeagi, ni mawimbo. Ikifika ni wakati wa kukutongoza, mambo very different.
Wewe.
Hata wanaume wao ulegeza sauti mwanangu.
Ai hapana.
Ukaingia box.
Kulegeza sauti ni Waganda. Waganda, walai Waganda ndio
Ah, Watanzania hapana.
Ndio, lakini basi tuseme lakini Waganda
wanalegezaga sauti.
Watanzania uongo.
wewe.
Waganda
Hapana.
Ni Wakenya tu.
hamjui.
Umeongopa. Waganda hapana.
Waganda wako romantic ukweli. Ukweli. Mimi ningesema Wanyarwanda, alafu Waganda, alafu Wakenya, alafu wa mwisho ni Watanzania.
Kalale.
Wakenya kivipi yani?
Yeah.
Kalale.
Emu.
Wakenya wako romantic.
Ai.
Very, very.
Ah, labda useme wewe bana.
Wakenya wako sawa.
Tena sana.
Watanzania uongo. Communication zero.
Zero.
Communication
Samahani kaka,
Uganda, wachana tunao wasee kienyeji Pro Max.
ngoja.
Twende Rwanda.
Sasa hiyo language barrier yenyewe.
Wanaume wao mimi nimeshaona tu wenye wanaimba na watu wa vinyozi.
Ah, eh.
Na
Wakongo watakuimbia.
amekosea huyo.
Burundi hata huko ni wapi?
Burundi hatujawasikia.
Ati hata huko ni wapi?
Unaona? So hawa Tanzania wenye wanasema wanaimba wimbo poa, mtu kama huyo Diamond ukimwangalia akifungua ile mdomo yake, ile kinywa ile, anza meza uso wako, mapua yako yote.
Ah, jamani, ah.
Aya.
Mtue babu, mtue, achane naye. Ah ah.
Wapi saa ngapi?
Mzigo.
Producer, tuendelee.
Wa Tanzania
Lakini wewe hata hizo nyimbo utampata girlfriend yako huyo Mkenya anasikiza hizo za Diamond
Lakini
Ndio.
kuliko.
Tanasha Donna.
anasikia, anatumia masikio si macho.
kusikiza
Tanasha Donna. Tanasha Donna kaingia kwenye mlango wa huyo Diamond anasema oh sijui nini nini.
Sasa bado
But si alitoka, alitoka.
Tanasha Donna.
tena na machozi machungu.
Alitoka sana.
Anelisa alitoka,
Thank you.
Ehe.
Tanasha Donna alitoka, sijui
Bempoli.
Walitoka.
nani mwingine alitoka.
Who
Hawajazoea
Sasa mkisema
are those?
kupendwa, hawajui mapenzi, hawajazoea kupendwa, yaani
communication labda mseme
Uongo.
kupendwa ukapendeka.
ni kweli, ni kweli mimi I agree with Bahati.
Uongo, uongo. Nini? Ati nani wasichana hawajazoea kupendwa?
Ndio.
Nairobi, Kenya, watu wasichana wa Kenya wana roho ngumu sana. Haki ya Mungu, hebu angalia mabarobaro ambao wako Kenya.
Sasa si ndio kwa sababu
Hawabembelezi hawa.
Kama
si ndio nasema kama
hii ndo
Sasa
kuna roho ngumu, kama
sampuli.
kama ukisema
kuna roho ngumu hivyo na bado wanaingia box, bado wanapendwa.
si Tanzania.
Tanzania wapi?
Yaani
Na
Wanapenda
Hao ni washamba.
unajua wewe, sikiza, mziki ni mziki.
si mambo na mziki.
Mtu ukiketi na mwanamume akianza kukwambia vitu, alafu wanaume wa Tanzania mwanzo wanapigaga sana wanawake wao.
kupiga vipi?
Wanapiga hata bahati usikatai hicho
Vita.
Na wanawake wanapenda kupigwa.
kitu. Ha, sasa sikia.
Ndio hiyo ishara ya mapenzi.
Unasikia? Asa, unasikia?
Hakuna.
The toxicity that is in Tanzania, it's oh my
Sio toxic, yani mwanamume asipokupiga una feel ah, jamani hajanigusa leo.
Vile unaongea.
toba. Hey, Yola.
Haya.
Hey.
Sasa mkisema communication huwa mwamaanisha nini?
Mwanaume kukwambia vitu straight, mwelewane. Na wachana na ile sijui ati baby baby, ah baby sijakula, baby nina njaa. Ni mnazungumza mambo 1 2 3. Baby mimi nakupenda na nataka nikufanyie maybe mambo mawili matatu, ama nataka nikuangalie hivi na hivi na hivi. Lakini mtu kuongea sijui kuimba sijui nini, hawaongei hivyo na they don't sound like that.
Haya.
Spoilers. Spoilers. Wale mimi nitasema Watanzania, maana Watanzania mpaka unasikia mtu amehongwa gari, amenihonga sijui iPhone na Wakenya.
Hawa hapa si.
Oh, Kenyan men, my God, you guys.
Wakenya tu. Ni Wakenya tu.
Mnadanganywa hapa na Mkamburi jamani. Uongo.
Team Kenya!
Uongo.
Wakenya tu.
Woo! Wakenya tu.
Watanzania hapana. Watanzania hapana.
Hawana lolote.
Actually nabadilisha Kenya first, alafu Tanzania second.
Tanzania hawafai kuwa hapo.
Yeah.
Ah, lakini mi naumia, kuna kitu kinaniumiza.
Ehe.
Uligami sijui big boy anashinda kusema Watanzania.
Ehe.
Ni Watanzania.
Oh.
Tanzania, Kiswahili jamani. Pronunciation ya Kiswahili.
So unaona Watanzania language barrier.
Wa Tanzania. Sasa wewe kama wataka
Tanzania.
Language barrier.
Mtanzania, ngoja, kama wataka Mtanzania, pia lugha yake lazima
Si lazima.
Ati anasema
ujifunze.
Aende shule ajifunze English.
wa Tanzania.
Tanzania.
Ama sivyo utaona kuna communication problem.
What is it?
Ananiumiza roho huyu.
Wa Tanzania.
Ndio nasema basi wa Kenya sio romantic.
Nani romantic
Ndio.
Hata lugha yenyewe haelewi.
nani?
Watanzania ni romantic.
Wana not kusi romantic, tunasema wale
Ai wapi?
Spoil.
wana spoil.
Ah, lakini wacha niseme ukweli.
Spoilers.
Tukisema wa Kenya utasema maybe Wajaluo, unajua.
Wana spoil.
Yaani mtu anakutandika na hela.
Ai, ni Wakenya.
Anapiga na
Ni Wakenya.
Anakutandika na hela bwana.
hela.
Eh.
Ndio, ndio. Na Wataita.
Hata Wakikuyu wanapigaga hela.
Kweli, wameona Mbaluya nyamaza pale.
Wewe uongo wako bwana.
Mbaluya ni mgumu.
Atakuchemshia kuku wa kienyeji na mboga.
Mbaluya ni mgumu like nonsense.
Ah, umejua tunaweza spoil watu place ingine.
Kina Mulamwa.
Eh, kuna place ingine tu pale that matters the most.
Wapi? Wapi? Wapi?
Ni wapi hapo?
Hours and hours.
Hivyo vitu huwa vispoil mtu kama amnunulii mtu
Ah, we kwenda.
Ah, utashinda tu ukirudi hapo.
gari, amnunulii mtu vitu vya maana bwana.
Utashinda ukirudi hapo.
Bila ile mitishamba huwezi fanya hiyo kazi.
Utashinda ukirudi hapo.
Usituambie, hey.
Muhobero.
Hapana, Ni part ya mguu hii.
Ina nini?
Nasikia kuna ukame wa mkombero.
Mkombero umekosekana, Waluya.
Waenda kuchukua Uganda.
Wanakula Viagra sana.
Jikazeni, improve. So tumekubaliana ni wa Tanzania.
Ni wa Tanzania eh.
Ndio.
Mi sijasema wa Tanzania, mi nimesema Kenya, ya Kenya and Tanzania.
Kenya, Tanzania, mimi Tanzania.
Mbona mnasema wa Tanzania? Sielewi.
Tanzania.
Tanzania.
Nia.
Wa Tanzania hawa si wa huko chini.
Umeamua useme Tanzania.
Hawa wa Tanzania.
Mbona umewadharau hivi
Wanahonga,
Wamezoea
jamani?
wanahonga.
wasi.
Mbona mnasema hivyo?
Wanahonga sababu ni kweli.
Hao waje?
Ni kweli.
Wanaume wanahonga.
Tuseme mi naonanga tu mwanamke amepewa gari pale, baadaye ilikuwa kiki, si gari yao msichana ilikuwa sijui
Ndio. Sababu
Lakini wachana na
nini, sijui
Bahati wa huku kwenu hafanyi
Sasa yeye akuhusu
nani, sijui
hivyo.
vipi? Unataka
nani.
Bahati wa
Stori
kupewa gari?
Kenya si anafanya hivyo.
zao mingi tu ni za Bahati wa Kenya.
hao ni wasanii.
Wa Kenya.
Bahati si mwanaume wa Kenya.
Ndio nasema ukisema Watanzania kwamba ati wanaonga alafu kumbe ilikuwa ni show, na Kenya pia tunajua sana. Kina Marwa wameshapewa magari afu yamerudishwa showroom.
Eh, pia wafanya. Haya.
Huo ni usanii.
Si ndio?
Kwanza wewe msanii, hebu tuambie.
Sa Tanzania kuna usanii sana.
Si tunasema usanii. Hata real people who are not wasanii wanahonga.
Eh.
Akikupenda na kuhonga.
Ndio.
Talent manager. Mbona uongee jamani?
Monkey. Tubaki Kenya.
Lazima uchague bana.
Lazima nichague nchi nyingine.
Mimi najua. Bora Bora.
Bora Bora. No, East Africa.
Yenye iko East Africa.
Yenye ambayo tuko East Africa.
East Africa. Tanzania bwana.
Okay.
Ah, so wewe Mtanzania?
Wewe si Mtanzania.
Oh, wewe si nchi
Basi ni Tanzania.
So assume sasa hivi uko Tanzania, unaambiwa chagua nchi nyingine mbali na Tanzania.
nyingine.
Ambao unaweza ukahamia.
Alafu mmenilazimisha kama Miguna Miguna.
Ah, sasa.
Lakini Afrika Mashariki tu.
Okay, ikitokea kwamba nimelazimishwa kama Miguna, nitakuja Kenya afu nikae Mombasa.
Okay. Mombasa, Kenya. Mimi I think ningeenda Zanzibar. Yeah, Zanzibar.
Tanzania huko huko pia mimi.
Yeah. Zanzibar.
Kwa sababu ya ile culture ni kama ile ya
Ile ya kwetu kule pwani. Wewe Kabuda?
Hata mimi I think tena tu Tanzania. Juu Uganda sidhani nitaelewa watu. Rwanda watu wanaongea Kifaransa. Tanzania angalau huko kuna hata biashara. Watu ni warahisi, naweza watapeli. Yaani huko maisha ni
Hey.
Ah.
rahisi tu.
Yo.
Mwanamume gaidi.
Yo.
Haya.
Kuna vigetu, kwa hiyo economy ni rahisi yani pia.
Okay. Sasa hilo ni swali.
Ah, sasa jamani, hebu
That's obvious, it's Kenya bana.
Kenya.
chungulia pale dirishani, kuna expressway yenyewe yapita pale.
Yaani ni Kenya, ni Kenya. Team Kenya, oye!
Tanzania.
Ah, Tanzania.
Ah, ya Tanzania.
Ni wa Tanzania.
Ni wa Tanzania.
Wa Tanzania ndio hiyo.
Wanajua showbiz vizuri.
Watanzania wanapiga showbiz kupiga.
Wanaelewa.
So no doubt about it.
Hao wazuri sana. They are good at what they do. Yeah.
No doubt about it. Mimi nasema Wanyarwanda.
Si ni kama hiyo ya romantic na spoiling.
Hey, umerogwa wewe.
Hata sijarogwa, nawaambia. Nawaambia tu kweli.
Mwenzenu huyu je m'appelle mwanangu.
Na Wakenya.
Yuaenda ndo basi.
Wanyarwanda na Wakenya.
Ehe.
Yes. Hao ndo wanajua mapenzi kabisa. Hapo. Kuna mtu anaangalia anacheka huko. Hapo, hapo ndo kiko. Mo. Period.
Wanyarwanda na Wakenya.
Kwangu mimi. Pia wewe unakubaliana?
Ah, Wakenya.
Wakenya?
Ni wa Kenya, wa Tanzania.
Watanzania wanajua kupenda. Ushai kupenda na Mtanzania pengine?
Kuna experience.
Eh.
Ehe, ilikuwaje?
Hey.
Tunamjua.
Tunamjua ama? Eh?
Tunamjua ama tutamjua?
Alirudi kwao ama?
Utamjua tu maybe siku moja.
Alikufanyia nini? Alikufanyia pengine tuambie.
Mbona mliachana?
Yeah.
Irreconcilable differences.
Gani?
Gani?
Yaani kama mtu
Sasa
Communication.
anakupenda.
Kama Kiswahili ulikuwa hujui.
Huh?
Ndio. Alikuwa anaongea.
Eh?
Oh, kwa hiyo ni wewe.
Ni wewe.
Ala, yo!
unajua huu rafiki wangu wa karibu, so
Ndio bwana.
Shemeji yuko hapa jamani.
namwambia kila kitu.
Shemeji wifi
No,
Wifi wetu.
letu, jamani tuna
najua mimi najua historia yake.
Mbona mlikosana?
wifi.
Ndio tunataka kujua.
Hamna, najua historia yake bwana.
Wifi letu. Mbona
Najua
Eh?
unamwacha barobaro wa Kenya na mapenzi yote haya
historia.
Big boy.
jamani wifi?
Ulifanyaje eh?
Ha? Wewe ulimkosea wapi mtoto wa watu? Hebu tuambie.
Huku ununua gari.
Eti producer mimi ninajibu.
Eh, tuambie.
Hebu tuambie.
Mimi nitasema wa Tanzania. Definitely Afu yani Wakenya kwa mapenzi si yani hamjui.
Woo!
Mnafaa yani ndio muoshwe muanikwe afu mfunzwe tena.
Wow.
Hey! Ariel Enzymax. Hey, jamani, sponsor.
Sponsor.
Ehe. Hatujui lolote.
Tayari.
Ouch.
We.
Wow.
Wow. After huyu amefanya
Mkamburi, acha nikwambie kitu.
Akaja
akaambiwa oga
Wewe kama Mkenya,
akatiwa dole.
utakati.
Mkamburi, wewe kama Mkenya ungesema, oh, Wakenya wanajua sana kupenda. Mbona umerukia sijui Rwanda kule?
Nimesema Wanyarwanda alafu wa Kenya.
Mkenya angekuwa wa kwanza.
Kwa sababu
Kenya ni obvious choice in most of these questions.
that's it.
Aha.
Lakini haya, kwa hiyo do better. Ukipewa chance mrejeane, mtarudiana na yule
Na nani?
Wewe Mtanzania.
Mtanzania
Ah, yupo ready mwanangu. We, ndani ndani kisha mzima mzima.
yuko ready kurudi. Ulipikiwa vinene.
Wapi?
Hakuna kwa huku pia huku wewe ulilishwa chakula zingine.
Huyu ni wale wa Tanzania, sijui Kiswahili nasemaje, buji.
Wa Tanzania kimbo.
Buji ni wa take out hawa.
Oh.
Oh, soft life.
Yaani kama Wakenya kidogo hivi.
Na fork and knife na chopsticks.
Ah, oh, okay.
Okay. Sawa. Ehe, wewe umesema nani?
Hakwenda Uswahilini akatafuta mke huyu. Jaribu huko Uswahilini Tanzania.
Utapenda pengine.
Labda pengine utapenda.
Haya.
Uswahilini, Uswazi.
Uswazi huko eh.
Kenya na Uganda.
Wow.
Oh, Waganda wajua mimi sijui sasa.
Una experience na Waganda?
Sina experience na Waganda.
Nani yako na
Nitasema the worst kwa mapenzi hapa East Africa.
the worst kwa mapenzi?
Wanavuta mkia.
Sijui ka Somalia iko East Africa.
Ah.
Hawa hawako kwenye block bana.
We?
Okay, mimi
Wameenda mbali huu.
about Rwanda, naona vitu kwa mtandao wapi, ni vitu tunaona tu kwa mtandao ya kijamii na wapi. Tanzania naona vitu mingi. Kenya mambo ya mapenzi imeshinda kila mahali, lakini kuna nchi inaitwa Uganda. Sijawahi sikia hata scandal moja sijui ya bibi na bwana ama boyfriend na girlfriend. Like wako tu hao wanaonanga tu music, Museveni na inaitwaje hii festival yao? Nyege Nyege
Nyege nyege.
Nyege nyege.
Festival.
So are they the worst? Tunatafuta ule worst, ule ameshinda, yani mapenzi amewashinda kabisa watu. Okay, unakaa fikiria,
Hapo.
Hana answer.
hana answer. Mimi ningesema mwanzo wa Tanzania mmeshindwa kabisa, do better by yourself you guys.
Hai.
Mnavuta mkia. Alafu wakafuatiliwa na Waganda. Mwanamume wa Kiganda akikutongoza kama wewe msichana wa Kenya, utahisi kama unatongozwa na mwanamke mwenzako. Wanaume wamepoa, yani sop sop.
Hai. Labda kuna wengine wanapenda hivyo.
Na sasa wote ndo wako hivyo, yani kujilizalia,
Oh, wanaume wote. Mimi nitaka kuliliwa bwana, hebu ngoja.
basi nenda urudi hapa siku nyingine na magoti
Nipe namba, nipe namba.
Njoo Tanzania.
useme nataka hao.
Tanzania.
Tanzania pia tunalia bwana. Mapenzi yani yanashika sana, yamenoga.
Au si mapenzi.
Wewe huoni movie mwanangu?
Alafu Wakongo pia.
Hata kwenye movie, ah? Ah, batoto ba.
Kivipi?
Wakongo wamebuma. Wakongo tu, Wakongo. Wakongo ni waongo alafu wana hela.
Ati hawana hela.
Na hiyo dhahabu yote.
Wakongo wana hela.
Wana dhahabu na tomato.
Wana dhahabu na tomato lakini hawazishiki.
Tapeli
Watapeli eh.
sana.
Sana.
Hawazishiki, mdomo tu, sijui oh sheri tanunulia wewe hii.
Lakini kiuno mwanangu, kiuno.
Kie kie
Kiuno nacho wanacho.
batoto.
Kiuno cha kudansi.
Si cha utaamua mwenyewe mwanangu. Anza kunidansia alafu unidansie. Alafu tutaona.
In that order. Okay.
Ehe.
Tumemaliza? Okay, sawa. So, kama pia wewe una lolote la kusema, comment section inakuhusu. Tafadhali enda nasi sawa, alafu usisahau kusubscribe, thumbs up video, hit notification bell so that twende sawa. Mna lolote la kusema, parting shot, parting shot tukimalizia.
Pia kama wewe umetoka nchi tofauti, kama wewe si Mkenya, tuambie umetoka wapi kwenye represent your country mwanangu, tuambie umetoka nchi gani pale kwenye comment section.
Represent.
Hilo tu.
Unatucheki ukiwa wapi? Tupia flag. Wageni wetu, na lolote la kusema?
Ndio. Mimi nasema kwamba Watanzania ndo the best in, yani maswali yote Ambayo mmenipa.
Ni Watanzania.
Watanzania ndio best ikifikia kwamba ati who's the best in something ni Watanzania. Worst tutasema maybe Mkenya, Mganda, yani hata sijali. Lakini Watanzania tunajua mapenzi na akishika ameshika. Tunajua kudekeza na tunajua kuwaka. Kwa hiyo yani mtu asiwahi kuja ati oh sijui Tanzania nini kwenye mapenzi njoeni. Alafu msikuje kutuharibia mila.
Haya, Big Daddy ama sijui ni Big Boy Steve.
Mimi tunaweza sema hizi countries zingine hata sijui mlikuwa mna compare na Kenya kwa nini. Maybe mkianza na Nigeria, South Africa, hata mwingie Canada mahali. But sasa hizi ni nini? Honestly, hizi ni nini tulikuwa tunafanya? What is this? Tulikuwa tunafanya nini? Village na cities. Sema, I don't know, you cannot compare. I don't know. Kuna Homo sapien na kuna Aliman, Cro-Magnon, au. So si tuko huku.
Sisi tuko yani level yetu ni tofauti.
We lead, they follow. It's as simple as that. On the outskirts of Kenya, au wengine. Sisi, mi hata sijui.
Hii ni personal, very personal attack.
Na, ni ukweli.
Kaumizwa.
So unasema levels zetu si
Si kama za hawa.
Bana.
Jamani.
Ashaumizwa huyo.
Watu wa landlocked countries.
Twende sote sawa, alafu kumbuka tunasema hashtag vibe kama lote.